Wa kutoa nakala ya hukumu kwa siku 21. Kwa sasa hivi tunazungumza ni hapo hapo hukumu inaposomwa inapatikana hapo. Labda kuongezea tu alichokuwa anazungumza mkurugenzi wa TEHAMA. Matumizi ya TEHAMA kama hayana tafsiri katika utoaji wa haki hayatakuwa na maana yoyote. Kazi kubwa ya mahakama ni kutoa haki, na tunatoa haki kwa wakati, ndio yetu.
Daktari tusaidie, Na ndio maana ngoja nimalize.
Nitaka nikupe taarifa. Nipe dakika moja tu kidogo daktari.
Ndio, hapana, ngoja. Ndio maana actually ukisoma haki maana yake ndio maana hata kuna msemo ule kwamba haki iliyocheleweshwa ni haki iliyopotea. Nimefurahi sana umegusia hilo la kutoa kwa wakati. Ni utaratibu gani upo kuhakikisha kwamba kweli kama alivyoeleza mkurugenzi, hakimu kwa sababu anachapa na laptop, akimaliza si ni swala tu la kuiprint inatoka, kwamba ni utaratibu gani upo kuhakikisha kwamba kweli hilo linafanyika ili kuondoa yale malalamiko kwamba taarifa hizi zinacheleweshwa?
Mambo matatu haraka haraka. Kwanza nitaka tutoe taarifa tu, hilo nitalijibu. Kwa sasa hivi tulivyosema baada ya Mheshimiwa Jaji Mkuu kuelekeza ni instantly, lakini kuna vitu viashiria tunaweza tukaviona tunafanya kazi au tufanye kazi yoyote kweli. Mashauri ya mrundikano yaliyokaa mahakamani muda mrefu yamepungua kutoka 13% mpaka 9% mashauri yetu yote. Taarifa huwezi kukabishana na statistics.
Hiyo ni katika kipindi, kati ya kipindi gani na kipindi gani?
Kuanzia 2015 mpaka 2021.
Okay.
Mashauri ya mrundikano ni yapi? Lililokaa zaidi ya miaka miwili kwa mahakama kuu na mahakama rufani. Lililokaa zaidi ya miezi 12 mahakama ya hakimu kazi na mahakama ya wilaya, na miezi 6 kwa mahakama ya mwanzo. Kwa mahakama ya mwanzo mashauri ya mrundikano ni 0%. Watu wa hesabu sasa wanaweza kanielewa. Ni sufuri. Yani, na tunazungumza mahakama ya mwanzo kwa sababu asilimia karibu 69 ya mashauri yote yako mahakama ya mwanzo. Kwa wananchi asilimia 69 mashauri yao yanaweza kusikilizwa yakaisha ndani ya miezi 6. Hizo ni taarifa tulizonazo. Mwaka 2015 tulikuwa tunaweza kutumia.
Samahani, hiyo imekuja baada ya kuwekwa mna utaratibu mzuri sana wa kupima utendaji, mkasema mahakimu.
Nataka nifike mwisho nikwambie ni namna gani tunajua nakala imetoka au haijatoka.
Haya,
Mwaka 2015 shauri lilikuwa natumia mahakamani angalau siku 540 average kuisha. Mwaka 2021 ni siku 241 kwa mahakama za juu, kwa sababu mahakama ya mwanzo hatuzungumzi yenyewe ni miezi chini ya miezi 6. Na tunajuaje? Kila mwezi lazima kila mahakama itume taarifa ya mashauri yaliyoisha, nakala za hukumu zilizoandikwa na zilizotolewa kwa mahakama za mwanzo, wilaya na mahakama ya hakimu mkazi. Mahakama kuu na mahakama rufani, kila hukumu inamaliza kusomwa lazima ipandishwe kwenye tanzili. Mkurugenzi wa TEHAMA atakwambia tanzili. Yaani ukimaliza kuisoma leo lazima ipande kwenye tanzili. Tena kama mahakama ya rufani wenyewe
hiyo ni ile tovuti ya mahakama ile, mfumo ule Sawa kabisa.
ni mfumo wa kuripoti mashauri ambao tuna share na wenzetu wa nchi nyingine, na mkurugenzi wa mashauri atakwambia kwamba kwa mwaka 2021 Tanzania imeongoza kwa access kwenye nchi zetu tunazopimwa zote pamoja. Atakwambia mkurugenzi wa mashauri. Ndio imekuwa nchi ya kwanza, na iliyoifuata tuliwaizidi karibia asilimia ngapi
Nchi ya kwanza kwa kufikia, yani kupata taarifa.
kutoa nakala za hukumu zinazotolewa mahakamani watu wakazipata kwa wakati.
Kupata taarifa ndio kwa wakati. Sawa.
Tafsiri yake imekuwa ni nini hiyo? Mwaka 2015 ulikuwa ukiwauliza watu unapokwenda mahakamani ni ili upate huduma unatoa chochote kile, watu asilimia 9 wakasema lazima utoe kitu. Tuliofanya utafiti mwaka 2019 wana asilimia 3 ndio wanasema. Tumeshuka kutoka asilimia 9 mpaka 3.
9 mpaka 3.
Mwaka 2015 watu ukiwauliza taarifa za mahakama ukizitafuta unazipata au hazipatikani, watu walikuwa wanasema asilimia 38 walikuwa wanasema mahakama ndio unaweza kupata taarifa. Asilimia 62 wanasema huwezi kupata kitu. Mwaka 2019 asilimia 72 wanasema ukitaka taarifa za mahakama unazipata. Hiyo ni research na hatukufanya sisi, imefanya REPOA.
Independent institution, na mnajua credibility, heshima ya IPOA walionayo.
Kiswahili zaidi.
Unajua heshima ambayo wanayo REPOA. Ni taasisi inayoheshimika kwa kufanya utafiti.
Na hiyo inafahamika kabisa.
Mwaka 2015 mwananchi alikuwa akiulizwa hizi huduma zinazotolewa mahakamani zina utaalamu, zina weledi. Asilimia 64 ilikuwa nasema kuna weledi. Mwaka 2019 asilimia 79 wanasema kuna weledi. Mwaka 2015 ukiuliza wananchi kwa ujumla huduma zinazotolewa mahakamani unaridhika nazo, asilimia 61 ndio ilikuwa inaridhika na huduma za mahakama.